Yes, matamasha mawili yanayobamba sana katika tasnia hii ya Bongo Flava nchini Tanzania ni matamasha mawili, namaanisha Wasafi Festival, lakini pia lile tamasha ambalo linaandaliwa na Clouds Media Group almaarufu kama Tigo Fiesta. Nini kimetokea? Bwana, Harmonize akiwa nchini Nigeria ameandika, ameposti posti moja hivi ikiwa na caption nzito. Caption hiyo basi imepata kutafsiriwa kwamba huenda ni dongo ambalo limelanga moja kwa moja katika media ya Clouds. Dongo hilo likoje? Harmonize ameandika maneno mazito na kuandika kuwa ni na takriban miaka miwili nyimbo zangu hazipigi katika media yenu. Leo tamasha lenu limebuma, basi wasanii wenu wameamua kukimbilia katika tamasha letu ambalo tayari limeshapea, tayari lipo Uingereza, tayari lipo Ulaya, maanake tamasha lao la Wasafi Festival lishazagaa duniani kote. Sasa tamasha la Clouds almaarufu kama Tigo Fiesta limebuma na tayari wasanii ambao walikuwa tayari wapo katika ile Tigo Fiesta wameanza kukimbilia katika tamasha la Wasafi Festival. Lakini pia akamtagi mtu fulani pale, japo hajamtaja kwa jina, lakini watu wametafsiri huenda ni mmoja wa wafanyakazi wanaotokea katika media ya Clouds. Akasema, mwambie wenzako mimi nilizaliwa kuwa superstar, therefore hakuna mtu yoyote atakayezuia mimi kuwa superstar. Tayari leo dunia inasikiliza mziki wangu, pamoja na kwamba miaka miwili haumchezi ama hampigi nyimbo zangu katika media yenu. Nini comment zako?